Unajua CEO yeye ndo mtendaji wa taasisi na huwa anafanya maamuzi yote ambayo yana aidha kuifelisha taasisi ama kuifanya taasisi ikawa imara zaidi. Na Barbara amefanya kazi yake vizuri sana katika kipindi chote ambacho ameiongoza Simba. Tumeona Simba imefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, imeshiriki kwenye, imefika robo fainali mara tatu katika lile mara mbili katika kombe la klabu bingwa, lakini mara moja katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo pia ukiangalia ule ushiriki wake wa moja kwa moja kwenye kuiwakilisha klabu ya Simba nje kwenye vikao vyote vya CAF imekuwa ni A+. Angalia jinsi gani Barbara alivyokuwa akifanya vikao na baadhi ya viongozi wa vilabu vikubwa Afrika. Al Ahly ukiangalia anaenda Wydad, sio anaenda Raja, anaenda wapi, viongozi wa soka wakubwa ambao wanaongoza mpira wa Afrika mara nyingi huwa wanakutana, wanazungumza ABC za jinsi gani ya kuweza kuendeleza soka. Kwa hiyo wale wanapokaa kuteua jopo lao la viongozi tayari wameshakaa na Barbara, wamezungumza na Barbara, wamepata ABC ile IQ yake juu ya uongozi. Na niwakumbushe tu kitu kimoja. Barbara kabla hajaja Simba amesha hudumu kwenye taasisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya kazi kwenye taasisi kubwa. Kwa hiyo na kile alichokifanya Simba kuimarisha Simba kiuchumi kwanza, sababu tunakumbuka chini ya Barbara ndo Simba ikawa iko ina stability na kuweza kufanya vitu ambavyo vinaonekana leo hii. Lakini pia mafanikio ya Simba moja kwa moja kwenye soka la Afrika, wakaona kwamba kuna kitu ambacho anacho, maybe tukikichukua tukakiweka labda huku juu kwenye uongozi wa soka la bara la Afrika, na ukiangalia profile ya Barbara moja kwa moja kwenye taasisi zote alizopita, inawezekana akaona kuna tija ya kumchukua huyu mama na kuweza kumweka kwenye nafasi ya uongozi, labda kuna kitu ambacho anaweza akaofa na tukaenda kwenye ile direction ambayo tunahitaji kama shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo Barbara hajaenda kwa bahati mbaya. Hakuna pale connection kwamba labda anafahamiana na mtu fulani, ila utendaji wake wa kazi, kwa sababu leo hii mimi nikitaka CEO mzuri labda nakutaka Tagato, nitakuja nitarudi nyuma kuangalia kwenye background yako, umepita wapi, umeaccomplish nini kwenye hizo taasisi ulizopita. Ndicho ambacho kimembeba Barbara kule alikopita, nini ameacha alama gani, alipo kwenye taasisi ya sasa hivi ameacha alama gani. Ni kiongozi ambaye huwa ayumbishwi na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea. Tumeona hapa kati Simba ilikuwa na upepo mbaya tangu last season, lakini amekuwa mtulivu, ameendelea kufanya maamuzi yaliyo sahihi na ameangalia wapi walikwama last season. This season umeona amekuja na maamuzi sahihi na Simba inaanza kurejea kule ambapo ilikuwepo. Kwa kila alichokifanya kwenye taasisi ya Simba ndo kimemdefine zaidi kwenye jinsi gani ambayo ana uwezo wa kuongoza mpira na hatimaye amepata hiyo nafasi ya kuongoza CAF.